Ndo hii naingiza hapa. Hivi hapa mimi naona kirahisi tu, ningekuwa nashikana mkono naweka.
Simenti ni kali sana.
Ah, sasa hii ni kwa niaba yangu mwenyewe kama Ummy Mwalimu. Lengo la kuwaunga mkono, serikali imekuwa tukihimiza elimu kwa watoto wa kike na wa kiume, lakini watoto wa kike wengi wanakumbana na changamoto wanapokwenda njiani umbali mrefu. Kwa hiyo tunataka kuhakikisha watoto wetu wote wanaojiunga form 1 wanamaliza form 4 na wanafika mpaka kule ambako wataweza kufika. Kwa hiyo hongera sana mkurugenzi na wewe kwa jitihada hizi. Kwa hiyo bati 50 hizi tunakukabidhi kama mbunge, lakini na kamishna sasa kama wizara na yeye atakukabidhi.
Na nataka nikuhakikishie Mheshimiwa Waziri pamoja na Katibu Mkuu wa wizara kwamba vifaa vyote ambavyo mmetupatia tutavisimamia na kuvitumia kwa ufanisi ili viweze kuleta matokeo makubwa.
Tulikuwa tunashindwa kusoma vizuri kwa sababu hapo kulikuwa saa nyingine madarasa hayajatimia, wanafunzi wengi, madarasa kidogo. Lakini kwa sasa jengo limetimia hivi, tunashukuru Mungu.
Tunasema kwamba wakina mama wakielimika maana yake ni nini? Jamii yote imeelimika. Kwa hiyo sisi kama wizara, mkurugenzi, tunaahidi kwamba tutaendelea kusapoti jitihada zote za wananchi kwa maana ya kuamsha ari ya maendeleo. Baada ya kuyasema haya, kwa sababu najua kwamba ratiba yetu bado ni ndefu sana, mimi si muongeaji zaidi kwa siku ya leo. Nimekuja tukutenda, umeona kwamba tulikuwa na waziri, viongozi wa chama, wa mkoa, wa serikali, tumejenga jamani, au hamkuona? Asanteni sana. Kilale.
Mimi nimepongeza wana Kirare, angalau umeamua kujenga bweni na bweni hilo sasa litaweza watoto wetu watakaa pale pale, na Juma tutaweka utaratibu. Wanaweza ikawa Ijumaa jioni mtoto anaweza karudi nyumbani, akaja Jumatatu, itategemea, au akakaa miezi miwili shule ikifungwa akarudi nyumbani. Kwa kwenye hili na mimi kama mbunge wenu wa viti maalum nimeona niwaunge mkono, nimechangia bati 50.